Mwaka 2025 tunazungumza kisima hichi hichi.
Injinia, hebu tupe time frame kwa uzoefu wako.
Lini atakuja kufanya kila kitu? Hii kazi mimi ni lini nikija hapa nitakuta mnara umesimama, watu wanakunywa maji?
Tupe time frame.
Mheshimiwa Waziri, tukienda kwa ratiba vizuri na kazi zetu tukazipangilia kwa utaratibu mzuri, ndani ya siku 30 kazi ya usanifu na ujenzi wa miundombinu yote inaweza kukamilika na wananchi wanaweza wakaanza kupata maji.
Ndani ya siku 30. Wananchi mmesikia?
Ndio.
Ndani ya siku ngapi?
30.
Imani yangu ndani ya muda mfupi ujao kisima hichi kitakuwa kimekamilika vizuri zaidi na kuweza kutupatia maji. Lakini wana Mbugani, mimi kama waziri wenu nataka Mungu akijalia ndani ya siku 45 nije kuwakuta wana Mbugani hapa wanakunywa maji hapa. Kwa hiyo niwaagize wataalamu, fanyeni mnalolijua. Ndani ya siku 45 nataka nione hapa wananchi, huu mradi kwanza umechelewa. Salamu, yule mchimbaji yuko wapi? Umesema kabla ya ngapi? Tarehe ngapi? Kabla ya tarehe 5. Naomba nikwambie kwanza umechelewa. Ulitakiwa visima vyote vikamilike jana. Uongo kweli?
Ndio.
Kwa mujibu wa mkataba ulitakiwa tarehe 22 visima hivi ulitakiwa utukabidhi. Kwa hiyo umesema mpaka tarehe 5 utakuwa umeshafanya pampu test. Naomba nikwambie hawa wananchi wanapata maji. Wanahangaika na maji. Kabla ya tarehe 1 nataka visima vyote viwe vimeshafanywa pump test, umekabidhi kazi. Hatutosubiri tarehe 5. Tunataka kwa sababu ulikuwa mkataba mpaka tarehe 22 mradi wewe umekabidhi. Kwa hiyo kabla ya tarehe 1 uwe umeshafanya pump test. Najua umeweka vile kwa sababu unataka uende sikukuu. Hakuna cha sikukuu hapa. Umehesabu kwa sababu unataka uende Krismasi, uende mwaka mpya. Hauwezi ukawa umepewa kazi tokea mwezi gani? Oktoba, Septemba. Umetokea tokea sasa hivyo, umehamisha mitambo, umesema unaenda kujenga Tabora. Hawa wananchi wanaenda kupata maji, wanaendelea kupata shida ya maji. Alafu tukusubiri tena mpaka tarehe 5, haiwezekani. Kabla ya tarehe 1 visima hivi vyote viwe vimekamilika, pump test, tunataka wananchi waweze kuona jinsi gani wanapata maji. Tumeelewana ndugu yangu? Kabla ya tarehe ngapi? 1. Tafuta mitambo, fanya tujue kila kisima kinatoa maji kiasi gani. Tuanze katika awamu ya pili ya kuwajengea hawa wananchi miundombinu. Wamepata tabu sana, wameteseka sana. Serikali yao imetafuta fedha, sasa wanapaswa kupata maji. Kiegea oye! Ndugu yangu mkandarasi, umenielewa? Mimi ndo naitwa Jafo Kanogahano Keahano. Mzuri hapa mbaya hapa. Ukifanya kazi vizuri mimi mzuri, lakini ukifanya kazi vibaya mimi nini? Mbaya. Kabla ya tarehe 1. Na ishara Mungu akijalia kabla ya tarehe 1. Mungu akijalia tarehe 2 huku mimi ninakuja kimya kimya kuja kuangalia kama hii miradi imeisha au bado. Kwa hiyo ndugu yangu, nataka kabla ya tarehe 1 kazi umefanyaje? Umekabidhi, umeshafanya pump test na kila kitu, kwa sababu umetushatuchelewesha. Ilipasa saa hizi wananchi walikuwa nini? Wanakunywa maji. Najua kazi yako umefanya, lakini sisi kazi unafanya tunataka na kazi ikamilike ndani ya nini? Ya muda. Umetuchelewesha. Kwa hiyo kabla tarehe 1, ulisema tarehe 5, kabla tarehe 1 tunataka umalize kazi hizo zote. Kwa hiyo ile habari kwamba umepanga na shemeji yangu mtoke kidogo mkakae kiti kirefu, hakuna kukaa kiti kirefu, watu wanataka maji. Na kaimu mkurugenzi, lichukue hili, nendeni mkalifanyie kazi katika vikao vyenu.
Ndio mheshimiwa.
Na nikisema hivi manake sitanii, ninamaanisha huu ni mradi ambao uko chini ya ofisi ya Rais, makamu wa rais.
Kweli mheshimiwa.
Nataka ndani ya siku 45 wananchi hawa waache shida tena ya kuhangaika na madumu ya maji. Hata kama wakihangaika, wanajua anatembea umbali, anakuja kufata hapa, anakuja kupata maji safi na salama. Nataka diwani wangu pale yuko pale aseme wananchi wangu nimewapigania, wanapata maji hapa hapa kijijini Mbugani. Kwa hiyo niwashukuru sana wana Mbugani, ila niwaombe mradi huu ukikamilika, naomba muutunze mradi huu. Jukumu la kutunza mradi ni la kwetu sisi. Kila mwananchi ana jukumu la kutunza mradi. Msitegemee mradi umekamilika, DC Maganga Atoke huko kuja kulinda mradi huu. Dasi wangu, dasi uko wapi? Umemwona dasi huyu? Muangalie alivyo. Atoke huko sasa, aache kufanya mambo, aje hapa kuja kuwalindia maji. Na dasi wenyewe si mmemwona? Mpigeni makofi kidogo. Mbugani oye! Tunataka kwamba mradi huu muulinde ninyi wenyewe wana Mbugani. Unapokamilika mradi huu muulinde ninyi. Serikali itatimiza wajibu wake, lakini wananchi wanapaswa kutimiza wajibu wao kwa ajili ya kutunza mradi wa maji. Sambamba na hilo, eneo hili unaona liko wazi zaidi. Tunapaswa vile vile kuendelea na kupanda miti. Najua ni mashamba yetu haya, lakini mashamba tunaachanisha na kupanda miti kwa ajili ya utunzaji wa nini? Wa mazingira. Na hapa ikiwapendeza eneo kama hili, pandeni hata migomba wakati mwingine. Eneo liwe tulivu. Tukiacha eneo likiwa kame, kisima hichi hakitodumu, kitakaa miaka mitatu, miaka minne, kisima kitakuwa nini? Kimekauka, hakina maji. Tutaendelea kupata hasara kubwa zaidi. Kwa hiyo huku tuna mradi, huku tutunze mazingira kwa ajili ya kupanda miti. Na zoezi la kupanda miti liguse maeneo mbalimbali yanayotuzunguka kwa ajili ya mustakabali wa maeneo yetu. Binafsi wana Mbugani, mimi nimefarijika sana kufika hapa. Sasa salamu za Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, anawapenda sana. Na hili